Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango leo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua watu wote watakaohusika kuhujumu uchumi ya miundombinu ya reli ikiwemo ya kisasa ya SGR. Makamu wa Rais Mpango amesema hayo wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli hiyo Tabora hadi Isaka.
Hawa wezi wa mali zetu hawa ni wahujumu wa uchumi, hawatutakii mema kama taifa. Kwa napenda kutumia fursa hii kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwasake wahusika wote, wawakamate na wawachukulie hatua kali za kisheria. Na kwa upande wa wale watu wanaonunua mali za wizi kutoka kwenye miradi hii ya ujenzi wa reli yetu, wapo watu wananunua mafuta yaliyoibiwa wanapeleka migodini, wengine wanapeleka kwenye crushers huko. Kwa hiyo naviagiza vyombo pia vya ulinzi na usalama vibaini mtandao mzima wa wahujumu hawa, nao wakamatwe na wachukuliwe hatua kali za kisheria. Ndugu zangu, Mama Samia anavuja jasho la damu kutafuta fedha hizi, alafu watu wachache wanatuharibia. Hatuwezi kuvumilia. Kwa vyombo vya dola mshirikiane kikamilifu katika kutokomeza hizi hujuma za miradi yetu. Lakini bahati mbaya sana, ninazo taarifa kuwa wapo baadhi ya askari wachache ambao nao wanajihusisha na huu wizi. Kwa hiyo sio tu kwamba naagiza wakome, lakini nao wasakwe, wakamatwe na washughulikiwe kwa mujibu wa sheria, ikiwemo sheria za kijeshi. Askari wa Tanzania ni askari wenye nidhamu. Hatuwezi kuwa na askari polisi ambao nao wanashiriki na kuwezesha wizi na kuhujumu miundombinu ya taifa letu.
Tunategemea mara baada ya kukamilika kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu katika sekta ya uchukuzi, sekta hii itatoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa moja kwa moja ama kwa kuwezesha sekta nyingine kukua kwa kiasi kikubwa. Kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikitenga kiasi kikubwa cha bajeti ili kuhakikisha ujenzi wa miundombinu unatekelezwa na unakamilika kwa wakati. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imetenga kiasi cha shilingi trilioni 3.7 ili kuwezesha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kutekeleza miradi ya ujenzi wa reli, barabara, bandari, meli pamoja na ununuzi wa injini za vichwa vya treni, mabehewa na ndege. Aidha, sekta ndogo ya reli ilitengewa kiasi cha shilingi trilioni 1.19 ili kuendelea na ujenzi wa reli, kukarabati pamoja na ununuzi wa vitendea kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha na kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kisasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, miradi ya ujenzi wa reli pia inatekelezwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2025. Aidha, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa inatenga rasilimali fedha ili kutimiza ahadi yake ya kuwapatia Watanzania miundombinu imara na wezeshi kwa ajili ya ujenzi wa uchumi na mapinduzi ya sekta ya viwanda.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tuko asilimia 97.77. Kipande cha pili cha kutoka Morogoro hadi Makutupora tuko asilimia 91.79. Hii ni kwa mpaka mwezi wa 12 tulipofikia. Lakini kipande cha tatu cha kutoka Makutupora hadi Tabora Tuko asilimia 3.95, na kipande hiki cha nne, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambao tutatuwekea jiwe la msingi leo, tayari wakandarasi wako kwenye mobilization kwa maana ya ujenzi wa kambi, lakini vile kufanya geotechnical investigation na kutafuta alignment itakapopita treni yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maana ya kipande cha tano cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia 22.71. Mheshimiwa Makamu wa Rais, labda kwa kuelezea kidogo hapa, wakati Mheshimiwa Rais anaingia alikuta tunajenga vipande viwili, kwa maana ya kipande cha Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka sasa hivi imeshaongezeka vipande vitatu ambao tayari vinajengwa na kipande cha nne cha kutoka Tabora kwenda Kigoma ambao tayari tumesha saini na wakati wote tunaweza tukaweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sambamba na ujenzi wa pamoja na ujenzi, serikali inaendelea vizuri na ununuzi wa vitendea kazi vikiwemo mabehewa 89 ya abiria, vichwa 19 vitakavyotumia nishati ya umeme, seti 10 za treni ya kisasa electrical multiple unit. Mheshimiwa Makamu wa Rais, zina jina lingine hizo treni za mchongoko. Kwa hizo treni za mchongoko na zenyewe zinakuja na zitaanza kuingia mwezi wa 6. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa na mabehewa ya mizigo 1430, lakini vile vile tutakuwa na vifaa vya matengenezo 24 kwa ajili ya matengenezo ya njia. Jumla ya thamani ya vifaa hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni dola za Kimarekani milioni 557.731, ambao sawa sawa na pesa za Kitanzania trilioni 1.29. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuwa na umeme wa hakika kama nilivyokueleza hapo awali wakati tunakupitisha, ni kwamba tunajenga njia ya msongo mkuu kwa maana ya kilowati 220 na kwa kushirikiana na TANESCO. Kwa maana ya kipande cha kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari tumeshafikia asilimia 100. Lakini vile vile kipande cha pili cha kutoka Morogoro Makutupora tuko asilimia 97, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini kwa maana ya kipande sasa kutoka Mwanza kuja Isaka, tayari wenzetu wa TANESCO wako wako mbioni kwa ajili ya kupata mkandarasi na tuna imani hivi karibuni tutapata mkandarasi na kuanza ujenzi. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutajenga vile vile laini ya kutoka Makutupora kwa maana ya Singida kuja Tabora, na tutakuwa na laini nyingine ya kutoka Tabora kuja Isaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mchakato wa manunuzi kwa maana kama nilivyotaja hapo, kwa maana ya kipande awamu ya pili, fezi ya pili, kipande cha kwanza kutoka Tabora hadi Kigoma kama nilivyotaja hapo umekamilika, na tarehe 20 Disemba mwaka jana mwaka 2022 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la reli ilisaini mkataba na kampuni ya ubia ya CCCC na CRCC kutoka China. Tukio ambalo lilishuhudiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.